Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, dakika ni 15 zimekatika ndani ya saa 2. Ni wakati wa kuzama ndani ya Bunge la Maisha, na kama kawaida nambari zetu ni zile zile, kutaka kujadiliana nasi, kutoa maoni yako 0719012700. Vile vile ujumbe mfupi unaweza ukadondosha ndani ya 22277. Na asubuhi ya leo niko naye Micheal Were Khisa, wakili advocate mwenyewe. Tutakuwa tunajadili naye mambo ya sheria, atuelezee jamani, as a country are we heading in the right direction? Mr. Wycliffe Mobek Mogaka, advocate for the Kenyan diaspora, pia vile vile tuko tunajadili na yeye tupate kujua jamani, huko nje pia kunasema vipi, wanasemaje kuhusu masuala ambayo yanafanyika hapa ndani. Na bila kupoteza wakati, good morning gentlemen.
Good morning. Habari za asubuhi bana.
Kumbe Wycliffe unaweza kuongea Kiswahili bwana. Unajua mimi
Ai bana, Swahili unang'ang'ana bure tu bana. Mimi napenda Swahili sana.
Michael nimemsikia, lakini alikuwa nimesikia kizungu cha diaspora.
Eh?
Ana kizungu kile cha wazungu.
Mimi ni Mkenya asili bana, mzalendo mpendwa bana.
Mimi nimesikia Kiingereza chako nikasema hichi ni Kiingereza cha diaspora hichi.
Yeah.
Lakini good to have you guys.
Asante.
Thank you, asante sana, shukuru.
Na tutafanya kile ambacho kimetuleta leo asubuhi ya leo bila kupoteza wakati jamani. Question number 1, do you think like Kenya is heading in the right direction holistically? Are we heading in the right direction kama taifa tu yani?
Kwa maoni yangu sidhani tunaelekea in the right direction.
Ndio.
Na kile kinafanya nasema hivyo ni kwa sababu wale ambao wana hatamu za uongozi hawataki kusikia, hawataki kurekebishwa, wanataka kufanya mambo bila kufuata sheria, wanaamka asubuhi wanatupa tu maneno.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano unapoangalia wale ambao wako katika serikali wataongea kitu chochote na kufanya kitu chochote, alafu hakuna hatua ambazo zitachukuliwa.
Yeah.
Lakini wale ambao hawako katika serikali wanapotoa maoni yao utapata kwamba wanajaribu kukandamizwa.
Ndio.
Kwa mfano naweza tumia mfano mmoja, yule mbunge wa Kapseret, kuna wakati alitoa matamshi na kusema kwamba kura zisipojaa wataongeza na hakuna kitu chochote ambacho watafanya.
Ndio. Utafanyiwa.
Lakini ule wakati ambapo Gachagua alisema mtapoiba kura matatizo yanaweza tokea katika nchi hii.
Ndio. Kama 207 pale.
Kama 207 wakaanza kumtafuta na kumwandama. Hiyo inakuonyesha nini?
Ndio.
Hii ni nchi ambayo wale ambao wako katika uongozi wanataka wafanye maneno ambayo wanaona kwamba yatawafaidi wao kama wao, na sisi wananchi wengine ambao ni wananchi wa kawaida hatuna haki ya kusema kitu chochote.
Ndio.
Unapoona katika katiba tuna haki ya kuzungumza.
Ndio.
Hiyo katiba inasema utazungumza kitu chochote isipokuwa usiseme maneno ambayo yataleta chuki, vita na labda kudhalilisha watu wengine.
Ndio.
Unapoangalia yale mambo ambayo yanasema na watu ambao wako katika upinzani na wananchi wa kawaida, wana Gen Z na wananchi kwa jumla, wanaharakati, ni mambo ya haki na ukweli.
Ndio.
Lakini wale ambao wako katika madaraka hawataki kusikiza haki, hawataki kusikiza ukweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndipo maana kama wananchi tunafaa kugeuza, kubadilisha serikali. Hii serikali iondoke, labda tukipata serikali nyingine itaweza kusikiza matakwa ya wananchi.
Right. Ndio. Kusema kwamba serikali iondoke, Bwana Wycliffe, ni kusema vile viongozi wengi wamekuwa wakisema one term kwa matamshi yao ya kwamba cha msingi ni kwamba hii serikali iondoke tu. Lakini mwisho wa siku, Bwana Wycliffe, isn't it a danger whereby tuko katika taifa ambalo the only focus sahi ni kumtoa rais, lakini baada ya hapo what next? Rais juzi anasema ya kwamba kama nia yenu ni ya kunibandua tu bila ajenda yoyote, basi itakuwa ni vigumu mimi kunitoa katika mamlaka.
I think rais ndio mwenyewe amebadilisha kusema kwamba ndio ajenda peke yake. Ajenda ya yeye kumtoa ofisi ni sababu kuna vitu vingi, kama yeye mwelekezi wa nchi, vitu vingi sana vimempotoka kwa mikono yake.
Ndio.
Sasa hii yani vitu kama kile vinaelekea kwa mrama.
Ndio.
Unaelewa? Sasa unajua kwa mfumo uliopo sasa hivi venyewe tunavyoendesha nchi, vitu viko tofauti sana kulingana na nchi zingine zilizoendelea duniani.
Ndio.
Sasa unajua kama kila mtu ana uhuru wa kujieleza ama kufanya nini, kujionyesha kama venye anafaa, sababu katiba yetu inafanya nini? Inaruhusu kila mtu kuwa hivyo. Sasa lakini sasa unaona wale ambao wenye siasa kuna ambao wana nguvu zaidi kuliko wengine. Sasa hii ni watu wanapambana sasa hivi.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa ndio maana kila mtu anakuja na narrative yake kwamba aje. Sasa wengine wamesema hawana ajenda. Tayari wenyewe wanasema wako na ajenda, ajenda yenyewe haitekelezi.
Ndio.
Unaelewa? Sasa imeshawatoka kwa mikono yao. Sasa hapo inakuwaje? So mfumo wenye tuliopo nao sasa hivi, kama hatuwezi kubadilisha, nchi yetu inaendelea kudhorora zaidi.
Ndio.
Manake kule nje tunaangaliwa vibaya sana.
Ndio.
Tukiwa kule nje, zile nchi za kigeni whatever, kama Marekani na nini, Tunavyoangalia huku ndani sisi tunatiwa uoga sana, maanake hii ni nchi yetu.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? So venye tunaona vitu zinavyoenda nini, uongezaji wa kodi, ushuru na nini, si sawa bana. Yeah, kila mtu ambaye analalamika si sawa. Yeah, so si kitu ambacho naweza sema kwamba tunajua venye nchi ya nchi iende vizuri.
Yeah.
Na ina maana kila mtu aje mbele aseme aje bana we hatufurahishwi kabisa. Yeah, si nini kuja kusema kwamba hatufurahishwi sasa inakuwaje, mbona mimi unipige? Maana nina uhuru kwa katiba kwamba nafaa kusema hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo nasema mwisho wa siku kunafaa kuwa na uwazi wa utendakazi, kwamba kila mtu akuwe na uhuru fulani wa kujieleza kwa njia moja au nyingine bila hofu yoyote vile.
Yeah. Yeah.
Labda kuongeza tu kidogo kile ambacho ndugu yangu amesema.
Ndio. Yeah.
Wajua mimi ninapomwangalia Rais William Ruto kila siku nashindwa kumuelewa kabisa. Kwa sababu umepiga kampeni miaka 10 ukisema unataka kuwa rais. Ukishakuwa rais bado unapiga kampeni kueleza watu wakupe muhula mwingine utende lile jambo ambalo unafaa kuwa unatenda kwa sasa.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu hiyo asikuja kulaumu wenzake ati wanasema one term.
Yeah.
Ni kweli ya one term, wewe toka, ukishaenda sisi tutajua kitu ambacho tutafanya, kwa sababu wewe ndio shida.
Yeah.
Ukikuwa wewe ndio shida, toka kwanza. Unaona? One term, toka kwanza. Ukishatoka wewe waacha sisi wenyewe tutafanya. Na wale ambao wako katika upinzani, kama umeona Bwana Rigathi akisema kwamba we want William Ruto to go so that we can restore the dignity of the payslip.
Ndio.
Is that not an agenda? We want William Ruto to go so that we can have a functional healthcare system.
Yeah.
We want William Ruto to go so that the education system in this country can be able to work. We want William Ruto to go so that people can be able to demonstrate peaceably without interference from the police or other thugs and goons who infiltrate demonstrations.
Yeah.
Is that not an agenda?
Yeah.
We want William Ruto to go so that we can have freedom of speech. Niliona siku moja mbunge mwingine akisema kwamba hapa Kenya watu wanaweza kuenda kufanya maandamano na warudi nyumbani wakiwa salama.
Ndio.
Sisi si watoto wadogo. Sawa, tumeona yale mambo ambayo yanatendeka wakati wa maandamano, mnaua watu.
Inatendeka nchi zingine.
Kama ana hakika kwamba watu wataenda wafanye maandamano na warudi nyumbani wakiwa sawa, aende katika familia za wale watu ambao wameathirika na awaambie hivyo, tuone kama atarudi pia akiwa sawa. Kwa sababu people lose their arm, limb and they are maimed. Why are they maimed? Simply because they are going to express themselves. Kwa sababu serikali isiposikia matakwa yenu, lazima mtoke mwende kwenye streets, mfanye nini? Mdemonstrate. Na ule wakati wa kudemonstrate, a few inconveniences will have to happen here and there. Kama kwa mfano watu wanapoenda katika barabara kudemonstrate, utatarajia kwamba they will paralyze transport. Transportation will be paralyzed.
Yeah.
And once transportation is paralyzed, it means an inconvenience has happened.
Yeah.
And once an inconvenience happens, then it means kwamba maisha hayataenda kwa hali ya kawaida. Na hapo itakuwa kilio cha wananchi kimefanya nini? Kimefikia serikali.
Talking about kilio cha wananchi kufikia serikali na maandamano kuhusika, all in the same in one statement. Ukiangalia gazeti letu la The Standard pale, the front page, Kenya's bold newspaper, utaona ya kwamba hatimaye leo inasema no, just resign, jambo ambalo lilichochewa likachangiwa pakubwa na wananchi walioshikwa na ghadhabu wakaenda pale barabarani kuandamana ili serikali na polisi wapate kusikia maoni yao na matakwa yao.
Na ghadhabu.
Lakini kufikia sasa kesi inapoendelea mahakamani hivi jana statement ilitolewa pale na DIG Eliud Lagat akisema kwamba I'm stepping aside. Kwa maoni yako Bwana Wycliffe, was it supposed to be step aside or resign? Tukiangalia kuna baadhi ya maafisa kufikia sasa wako mahakamani wanajibu mashtaka. What should have happened?
Unajua mwanzo hapa kuna shida kubwa sana.
Ndio.
Unaelewa? Venye kesi hichi kilianza mwanzo kabisa ni venye walianza hichi kesi. You know, the beginning of the case, the foundation of the case was very weak kutoka the police department, unaelewa?
Ndio. Yeah.
Idara ya polisi kuna venye walivyoanza haikueleza vizuri, unaelewa?
All right.
Na hakuna venye wanaweza jitoa. The value system in our country is broken. Hakuna venye tunaweza badilisha. Kusonga kando ama na kujiuzulu ni kitu viwili tofauti, sio? Ni kama kujitenga, kusema aje, let me step aside and then ku pave way for investigation. Kuna watu ambao wako pale hivi wanaumia ili kumtetea mtu mmoja ambaye ndio mwenye hii shughuli yote.
Unaelewa? Sasa ku step aside does not even help anything.
Yeah.
Unaelewa? Inabidi yeye mwenyewe afanye nini? Ashuke meli. Ashuke kabisa meli ndio tujue aje. Maanake haizi kurudi. Hata akirudi atarudi na nidhamu gani? Maanake tayari nidhamu yake ishafanya nini? Ishadhoofika, sio?
Yeah.
So ku step aside does not help anything else. He has to resign.
Yeah.
Ndio sasa pia sisi watu wengine si wa Kenya, maanake unajua hata kama alishapatiwa zile ilani kwamba ikifikia tarehe 25 mwezi Juni, which is the Gen Z movement day, what was it, si ndio?
Like commemoration.
Yeah, commemoration. Yeah.
Maadhimisho yale
Sasa wanajaribu ku manage nchi, yani ndio watu wasikuwe na hisia na ghadhabu na nini, but yashamwagika bana, ya azoleki.
Ghadhabu.
Hii itakuwa ngumu sana maanake kwa polisi yetu, kwa idara yetu ya polisi tunataka watu ambao wako na nidhamu, si ndio?
ya Zoleki. Ndio.
Na hii nidhamu inafaa kuanzia kutoka juu. Kama gunia ya viazi moja ikioza, zote zinashafanya nini?
Ndio.
Zinaoza.
Nitaoza.
Sasa inabidi umwage chini yote, alafu uanze kuchambua moja baada ya kingine.
Kuchambua kimoja kile kile. Ndio.
Yeah.
Vile ulivyosema Bwana Wycliffe, tumeangalia ya kwamba umesema kwamba kuna baadhi ya wengine ambao wanachukua lawama ya wengine. Na tulikuwa tunachambua gazeti na story ya lawama tunaiona pale ambapo Bwana OCS Talam akiwa pamoja na Constable pale Mukhwana wakiwa mahakamani.
Mukhwana. Yeah.
Inafika wakati inaonekana ni kama anajaribu kubadilisha mwelekeo wao kwa vile hii kesi inavyoenda. Kufikia sasa Bwana Talam anasema yeye hata wakati ya haya madhila yakifanyika hakuwepo, hana habari.
Hakuwepo. Hana habari. Alikuwa anakula bata sehemu.
Alikuwa anakula bata sehemu fulani kwa maoni yake hayo. Lakini vile vile pia tukiangalia katika statement ya Bwana Mukhwana anasema ya kwamba yale madhambi ambayo yalifanyiwa Albert Ojwang yalifanyiwa na fellow mates ama rumandiza ambao walikuwa pale ndani, na kwamba yeye alipokea masharti kutoka juu ya kwamba afanye ABCD, moja hapo akiwa akisema ya kwamba I was told pale niende to the cell to those who have been demanded for long and tell them there is work I want them to do, na akapewa 2,000 ya kinyweso ama ukipewa mzinga.
Bana, wanajaribu no, ni kudogosha hichi kesi yani, unaelewa yani?
Sasa kuna
Unajua kuipunguza makali, unajua si mtu alipigwa pale ndani sijui nani na nani, sasa isieleweke ati sababu watu walikuwa kwenye seli kule ndio wakafanya nini?
kuipunguza makali. Ndio.
Unajua hawaelewani, mtu akawawa. So hiyo ni kupunguza makali ya kesi.
Kwa hivyo kuna vile inajaribu kuelekeza kesi kwa upande mwingine.
Na ilielezwa vizuri sana.
Ndio.
Kabla huyu jamaa mwenyewe aletwe pale tayari alishakuwa maiti, sio?
Ndio.
Ara polisi mwenyewe yule OCS akasema yeye hata hakuwepo.
Akuwepo.
Sasa inakuwaje hata ukileta hizi points mbili hata zielewani, ndugu yangu.
Ndio.
So inakuwaje sasa polisi mwenyewe ambaye ni OCS hayupo, sijui akapelekwa pale, ile siku alikuwa analetwa kule kwa police station, wamesema tayari alishindwa kufanya nini, kumbook pale, manake jamaa yule kama kafa, sio?
Yeah.
Ukiangalia stories za hospitali Mbagathi walisema nini?
Alifika kasha kufa.
Alifika kasha kufa.
Na hata kuna
Sasa huyu jamaa aliuawa wapi?
Kuna hata kanda yenyewe ikionyesha. Hayo ndo maswali ambayo watu wanauliza.
Yeah.
Maanake ukiangalia hii story wakili, pia upande wako, kama ungekuwa umepewa kesi kama hii, maanake tunaona mwisho wa siku Bwana OCS Talam anajaribu kujiondoa kwa kusema kwamba mwisho wa siku wao ni kama wanabebeshwa ule mzigo.
Yeah. Hajaribu, unajua sijui kama tunasema vizuri.
Ndio.
Hajaribu kujiondoa njia yoyote.
Ndio.
OCS yule sidhani kama hata ana makosa. Sidhani hata kama ana habari.
Na okay.
Maana hata ana habari.
Lakini kisheria, no,
Okay, katika hii situation anafanya nini hapa kama kweli hana habari?
Kisheria kwamba aje
kisheria ana makosa.
Kisheria yani.
hapa mna mtu ambaye anatetewa.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatetewa.
Kuna mtu mmoja ambaye anatetewa. Iko story kubwa sana zaidi hapa venye ilivyo.
Wajua kitu kimoja, kitu kimoja ambacho kiko hapa, yule Constable Mukhwana na OCS, they can be charged with aiding and abetting.
Ndio Michael.
Yes.
Kisheria hiyo.
Kisheria.
Yeah, aiding and abetting, kwa sababu kama ulipokea tuseme amri kutoka kwa DIG, wewe unajua sheria, wewe ni polisi, unaenda kotini kila siku.
Ndio. Ndio.
There is the constitution, we have the penal code na pia tuko na the criminal procedure code.
Ndio.
Unaelewa hiyo sheria na kuna ile procedure. Kitu cha pili pia una akili, wewe ni binadamu. Huwezi kuenda kuwa polisi kama una akili punguani, because you must be mentally stable for you to be able to be a police officer and to be able to handle the weapons, kwa sababu polisi anatembea na bunduki.
Yeah.
Mtu ambaye ana akili timamu si anaweza toka tu anakufyetua risasi kila mtu.
Akili punguani hawezi.
Kwa hivyo hawa watakuwa ni accessories to that crime.
Ndio.
Lakini unapoangalia in any advanced country and in any society ambayo ina heshima, huyu DIG hafai tu kustep aside, anafaa kuresign.
Yeah.
Nakubaliana afunguliwe mashtaka, aende aandike report, aseme ni nini
Alafu afunguliwe mashtaka.
Ndio.
anajua, because he has been adversely mentioned, not once, not twice, from the
Yeah.
Ndio.
word go.
Kwamba ametajwa.
Hata familia ya marehemu na Albert Ojwang, Mungu ailaze roho yake mahali pema, babake mwenyewe amekuja akasema, "I squarely blame the DIG Albert, what is this, Eliud Lagat, for the death of my son."
Ndio. Lady Lugard.
Kwa hivyo wamekutaja kwa majina yako yote mawili.
Ndio.
Wewe kama ambaye umetajwa una lipi la kusema?
Yeah.
Huwezi sema tu kwamba unajiondoa.
Hivi tukiuliza swali moja hapa ambalo limewakanganya Wakenya wengi na tunajaribu tu kuliweka wazi. Je, ilikuwa na maana yoyote ya Albert kutolewa Homa Bay hadi Nairobi kujibu mashtaka, ama pale ambapo kosa lilifanyika ndipo angefaa kwenda kuripoti?
Hakuwa na maana yote kumtoa Homa Bay kumleta huku. Unajua, unaposhikwa mahali fulani kuna kitu kinaitwa jurisdiction.
Ndio. Jurisdiction, ndio.
You are supposed to fall within the jurisdiction of the courts there where the crime happened.
All right. Ndio.
Niliona mkubwa wa DCI Amin akisema kwamba eti lile kosa ambalo alikuwa wananuia kumcharge na hayo makosa ingetendeka, inaweza tu solviwa ikiwa Nairobi. Nikajiuliza, kwani kule Homa Bay hakuna judges, hakuna magistrates, hakuna any government facilities, courts and whatever? Kwa sababu huko bado kuna uwezekano wa Albert Ojwang to be charged there even if it's a cyber crime offense.
Yeah.
Kwa sababu kwani cyber crime laws zina apply in Nairobi peke yake?
Ila mimi nina hisia tofauti kulingana na, sijui kama ni sheria ya Kenya ama ni sheria.
Ndio, Wycliffe.
Maana kisha kufanya mahojiano na polisi wa Marekani.
Ndio.
Yeah, mahojiano ya kiurafiki tu. Na nikauliza hili swali na sikujua kama lingeitokea kama limetokea leo hivi. Kwa kwamba aje mtu fulani akawa na makosa sehemu, sio?
Ndio.
Alafu yeye mwenyewe akaarestiwa, sio? Atapelekwa wapi? Wakasema kwamba anaweza pelekwa kwa police station ambayo iko hapo karibu.
Nearby police station, ndio.
Alafu atafunguliwa mashtaka pale. Lakini kama ikiwa kwamba mashtaka yake ama kesi yake ni mbaya zaidi, kama kuna sehemu anatekana kabisa, kama tuseme kama DCI kwa head office, itabidi nini? Atakuwa transferred. Sasa ile kupigwa transfer lazima iwe yani publicized very well, ndio yani kila mtu ajue kwamba mtu fulani amefanya nini, amekuwa transferred, and then wale maafisa wengine wafanye nini. Lakini sasa unaangalia hapa ofisa walitoka Nairobi, si ndio?
Ndio.
Kutoka Nairobi hadi kule kwa boma ya yule jamaa bana, yes bana, unaelewa, wakafanya nini?
Meshack Ojwang. Wakamchukua mwanao.
Wakamchukua yule mwanao. Sasa hapa kuna shida, mlikuwa mnapeleka wapi? This is an ulterior motive. So because they had these direct instructions which are against the law.
Yeah.
Unaelewa? Ukiukaji wa sheria, yani kwamba hapa kuna watu hapa wanatumia vitu kimabavu.
Kwa hivyo walikiuka sheria kwa cha kwanza pale.
Walikiuka sheria, ile ni kukiuka sheria kabisa.
Ndio.
Maana yake hata kama umepewa instructions, I think which crime, ni crime gani yenye alifanya kubwa sana, yani kumchukua kutoka kule all the way mpaka Nairobi.
Ndio, okay. Ya kumtoa Homa Bay kote.
Yani walisema 5, ukiangalia na ile OB wenye walisema it's only within 5 hours kutoka Homa Bay hadi Nairobi.
Mpaka Nairobi. Ndio.
It's not even practical.
Ndio.
Yeah, Homa Bay ni mbali sana. Yani ukijaribu sana kufika Nairobi ni 7 hours ama 8 hours.
Ni mbali, ni mbali, ni mbali. 7 hours.
Mulitumia nini kufika hadi Nairobi? Kwanza usalama wa watu wengine watumiaji ambao wanatumia barabara inakuwaje? Sasa kuna ukiukaji wa sheria kwa vitu vingi sana katika hii kesi yote, na ilikuwa na uharaka gani?
Katika hii kesi yote vile vile pia ndio hapo ndio narudi, labda wakili, naomba utuchambulie hili jambo. Mtu anaposhikwa pale na afisa, ako na masaa, anapelekwa seli pale abukiwe, alafu baadaye chini ya masaa 24 ajipate yuko mahakamani. Lakini katika mkanganyiko huu ambao kidogo umeleta maswali ibuka, ni wanasema kwamba alipofikishwa pale aliwekwa katika seli yake kipekee. Labda ni kwa nini mtu anafaa kuwekwa kwa seli yake pekee? Na was there any reason for Albert Ojwang kuwekwa katika hiyo seli vile alivyokuwa anasema peke yake? Was he a risk to other mates, cellmates?
No, kitu cha kwanza, unajua mtu unaposhikwa kuna vile sheria inaeleza kwamba unaposhikwa kwanza unafaa kuelezwa ni kwa nini umeshikwa, makosa yako ni yapi, na unapoangalia unafaa kupelekwa to the nearest police station.
Ndio. Kwa nini ndio. Ndio.
Na unapoangalia kama hii kesi ya Albert Ojwang, DCI wako mpaka kule Homa Bay, na kama hawayuko Homa Bay, unapoangalia which is the nearest place that you think wanaweza kuwa ni Kisumu, because unapoangalia nchi yetu jinsi imegawanywa, we have those places zenye from the beginning they have been naweza sema Like a center, a capital of a certain region.
Ndio.
Unapoangalia Nyanza kuna Kisumu pale. Sasa kitu cha kwanza ni Albert alivyokamatwa na akapelekwa station. Kuna ile station ya kwanza ambayo alipelekwa Homa Bay. Kisheria alifaa kubaki pale, akitoka pale afikishwe kotini baada ya masaa 24. Lakini sasa kuna jambo moja ambalo labda ningependa kusema. Hii sheria ambayo walisema mtu anafaa kufikishwa kotini baada ya masaa 24 haikuletwa tu kwa sababu inafaa kuletwa.
Ndio.
Kitu ambacho unaangalia koti zimesema ni kwamba kabla uende kumkamata mtu, lazima ufanye uchunguzi na uone
Ndio.
Wa kutosha.
there is a probable cause to charge that person. Lakini unapoangalia katika nchi yetu wanakushika alafu wanataka waende mahakamani wafanye kitu inaitwa miscellaneous application, alafu waulize koti, ndio tumemshika lakini bado hatujaamua tutamcharge aje. Kwa hivyo tupatie siku kama 7 ama 21 tumweke kule korokoroni tukifikiria tutamcharge na nini na tukiendelea uchunguzi.
Yani kama kuongezea kisha anachokisema hapa hivi, hapa kuna a lot of plausible deniability sababu ya polisi. Maana yani nataka tu hiki kesi kiendelee kwa wakubwa tu peke yao. Leo wanaanza na hii story, wanaona iendi vizuri.
Ndio.
Wanatoa ingine, wanabandika, wanaona kama inaenda vizuri. Lakini hii ishamwagika msee.
So hii
Hii hakuna kurudi nyuma. Hii uongo mbaya. Hii imekuwa mbaya hii.
Unajua kitu kimoja ambacho sisi Wakenya sasa tunafaa kuangalia ni unapoenda katika mahakama utapata hakimu wengi ama jaji wengi watasema kwamba ile sheria kwamba mtu anafaa kufikishwa kotini baada ya masaa 24 haikuwekwa pale for cosmetic reasons.
Ndio.
Iliwekwa pale kwa sababu haki za kibinadamu lazima ionekane kwamba zimefanyika.
Ndio.
Kwa hivyo utapata wakati mwingi wale afisa wa polisi wanapoenda mahakamani wamemkamata mtu alafu wanaomba kwamba waongezewe siku kadhaa waweze kufanya uchunguzi. Koti nyingi zinakataa hayo maneno. Zinasema hapana, unafaa kuwa ukuje hapa, you have something called a holding charge or you already have a charge as against the accused
Ndio.
Yes, the accused
The accused
person or the
person.
person, ndio.
suspect.
Yeah.
But sasa huwezi kuja kwamba umeshika mtu and then baadaye ufanye useme kwamba unaenda. Kile kitu ambacho kinafanyika, kwa nini askari wanafanya hivyo ni kwamba wanashika mtu na hawana evidence.
Yeah, you want to arrest someone with a possible crime.
Unaona? Yeah.
Like, you have a crime in your mind that you want to mount on someone.
Yeah.
Exactly.
Alafu ati, you can't do that.
Yeah,
Ufikirie kwanza ni kipi na nitamcharge nacho.
Ati nifikirie nini? This is what is happening na hii nini ya Ojwang.
Ndio.
Ojwang haeleweki alifanya nini mwanzo, because ukiuliza watu wengi Ojwang alifanya nini, hakuna mtu hadi wa leo,
Alifanya nini? Hakuna mtu anajua,
Yeah.
hakuna mtu ambaye unajua ni kwa nini, hakuna mtu ambaye anaelewa kwa nini alishikiwa. Mara sijui akaweka post sijui ile gani kule kwa mtandao,
Kwa mtandao.
Hiyo post yenyewe iko wapi?
hata haipo. Unaelewa?
Haijafichuliwa ni posti gani.
Haijafichuliwa ni post gani, ni nani?
Vile vile gentlemen, labda ningeiweka wazi kwa wasikilizaji pale nje. Kuna mtu aliniuliza swali na nimependa pale Bwana Michael ameiweka wazi ya kwamba kuna ukiukaji wa sheria hususan katika tuseme maisha, kama ni maisha yako pale, if it is human rights pale kuna ukiukaji kidogo, na nadhani haya madhila ambayo yameonekana kwa kupitia ile statement ya Bwana James Mukhwana akisema ya kwamba yeye alipokea si 2,000 na masharti kuambiwa kwamba aachilie some remands pale waende wa deal na mtu fulani.
2,000 na masharti.
Je, kufikia sasa unataka kuniambia kwamba haki za kibinadamu huwa zinaishia mtu akifungwa pale ndani? Na je, sel zetu kufikia sasa na yale ambayo tumeyaona, je, huu umekuwa ni mtindo and our cells safe huko ndani?
Unajua kwa mara nyingi ukiangalia juzi Seneta Methu alisema kwamba kule katika kaunti yao kuna mama ambaye alishikwa na alikuwa inasemekana kwamba alikuwa ameiba shilingi 9,000 na alikuwa na ujauzito, lakini hata polisi hawakuona kwamba she's a vulnerable member of society.
Ndio. Na ujauzito. Ndio.
You know, when a woman is pregnant she's vulnerable.
Yeah.
Kwa hivyo there's a way unafaa umhandle. Huyu mama yuko katika seli anapiga nduru nini, akapoteza mtoto na mtoto akakufa, na hata yeye mwenyewe maisha yake yalikuwa yako hatarini.
Kwa hatari.
Kwa hivyo hii ni nini inaonyesha? Kuna polisi, baadhi ya polisi hawana nidhamu. Kwa sababu mimi hata juzi niliona Mheshimiwa Murkomen akisema kwamba wataweka CCTV na nini. Mimi hayo si maneno ya maana. Kitu cha maana ni the integrity of a person. Kwa sababu with or without CCTV, kama mtu ako na integrity, ako na integrity.
Yeah.
Kama mtu ako na discipline, ako na discipline.
Yeah.
Kwa hivyo ni nini hichi ambacho tutafanya kuhakikisha kwamba polisi wetu wana discipline? Kwa sababu unapoangalia kwa sheria, the core mandate of the police is to enforce the law.
Unaona, you cannot enforce a law that you do not respect, a law that you do not obey.
Yeah.
And if you are not disciplined, you cannot enforce that law.
Yeah.
Yeah.
Because I think, do you know maana ya CCTV ni mifumo ambayo imetokea hivi kisasa, sio?
Kidijitali.
Do you know why it came up? It's because of a deficit of trust, si ndio? Yani kidogo manake sikuamini Bwana Rio.
Yeah, exactly.
Sasa nikuta kitu kingine mbadala cha kuainisha kwamba kuni back up kidogo manake unaelewa.
Ambayo ya kuni back up kidogo, ya kunitetea mimi mwenyewe. Ndio.
Sasa tumefikia mahali hapo ndio tumefikia.
Yeah.
Manake hatuwezi kuamini polisi wetu na nini. Manake if they say they serve integrity purpose, hawana hiyo kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa imekosa. Na vitu kama hivi vinatokea sababu our value system imefanya nini? Ishaharibika na imedorora vibaya sana.
Imeharibika, imeshuka. Ndio.
Sasa kuna kitu moja cha mimi kinaniuliza na sijui kama wakili hapa ana mawazo kuhusu hilo. Sijui kama polisi wetu, kama tungekuwa kama venye nchi zingine zinavyoendelea. The same way that we normally have like a polling station is the final place for announcing results za elections, ndio? Inafaa kuwa polisi anafaa kuwa ndio mtu wa mwisho kuanzia akimwarrest mtu awe ndiye anaendesha kesi moja kwa moja hadi mwisho, hadi kotini, hadi mahakamani, sio?
Hadi mahakamani pale. Ndio.
Maanake hapa hivi kuna kuwa kesi zote zinaokotwa zinawekwa kwa police station. Alafu sasa OCS ndiye anakuwa responsible kujua nani ndiye anaachilia. Sasa yeye ndio big man pale, si unaelewa? Si vibaya kutokuwa na supervisor ama mtu ambaye anaangalia nini kesi fulani kinaendaje na nini, lakini yule mtu ambaye ndio tukue na ule nasema nini mtiririko wa vitendo venye vinavyokwenda, sio?
Ndio.
At least tukue tujuaje kitu fulani kilianza hivi mpaka kaenda hivi. Sasa unaona sasa hapa hivi askari wengi sana wametajwa hapa, wengine wameletwa ndani wenye hata hawaelewi inakuwaje, wenye walimshika tofauti, si ndio? Wakamleta wakamwachia kwa mtu mwingine ambao ni tofauti. Mwenye kesi hatujui ni nani. Complainant ni huyu. Complainant anakataa, yeye hana habari. Sasa hebu tueleze hapa. Hii kitu inaleta picha tofauti sana kwa polisi yetu. Sijui kama mnaelewa.
Nimeona hiyo taswira, lakini vile vile acha tuangalie pia masuala mengine ambayo pia kidogo yanahusu masuala ya nje ambayo pia nadhani atakuwa na kuhusu wewe zaidi Bwana Wycliffe.
Yeah.
Na kufikia sasa tumeona kwamba taifa la Kenya kidogo limekuwa na halijakuwa na urafiki mwema na majirani wetu.
Yeah.
Juzi tumekuwa na shida na Tanzania pale. Hivi sasa kufikia jana tayari tulikuwa na tashwishi na Sudan, kusemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Kenya, taifa la Kenya, serikali ya Kenya linasaidia ama linahusika na RSF pale ndani ya taifa la Sudan. Ukiona picha kama hiyo ambapo taifa linahusika na rebellious group kama vile, are we sitting well with our neighbors kidiplomatia? Are we good?
Kidiplomasia hapa vitu vinaenda kubadilika kidogo. Sasa tunaendelea kuingia kwa ile orodha ya Marekani ya kuambiwa kwamba watu wasiingie Marekani.
Na nimeona tumeponea pale, tupo tunaponea na ni kama
Unaelewa? Yeah. Tunaponea na kama tunaelekea hapa hivyo. Yeah, na lisemalo lipo na kama alipo.
ndio lipo, na kama lipo liko njiani.
Laja.
Ndio.
Haya basi sasa sikiza. Hapa ndio mambo hivi yanavyokwenda. Sasa ndugu yangu nikwambie, sisi kama nchi ya East Africa we are like the big pin, sio?
Ndio. Yeah.
Lakini tunapoteza bana hiyo hadhi.
Heshima hiyo.
Unaelewa? Ya heshima ile ambayo tulikuwa tunafanya nini?
Ndio.
Hapa tunapigana na nchi jirani kwa vitu zingine za ovyo sana. Unaelewa? Na sababu viongozi wetu midomo zao hazitulii.
Ndio.
Ukiingia kwa kipasa sauti ile tunaachilia tu maneno tu yenyewe hata hayaeleweki. Unaelewa?
Ndio.
Na sijui hapa hivi najua na ufisadi ni kitu kingine ambacho kimetuumiza sana kama nchi. Unaelewa? Na ufisadi kuna kwa njia mingi sana. Na ufisadi ambayo inaeleweka kama hii ya South Sudan, mie kwa maoni yangu itatuletea maafa kubwa sana kidiplomasia, even kiulinzi pia kwa nchi jirani ama kwa nchi za kimataifa. Maana sisi watu wanatuangalia sana kama East Africa, maana nchi zingine zile kama Europa, Marekani, Marekani Kusini na nini wanaangalia huku Kenya sana. Kabla hata waende Botswana, kabla hata waende South Africa na nini. Kenya kwanza. Tunapoteza hiyo. Na hiyo kija kingine hivi itakuja kutuadhiri sana kiuchumi.
Yeah.
Vibaya sana. Na tunafikia hapo. Maana sasa tayari tunadorora zaidi na tunaendelea kuharibu zaidi.
Yeah.
Sababu ya uongozi wetu una madhila na udhaifu mwingi sana.
Bwana Michael, ukisikia serikali inapinga, inakataa kwamba hawajihusishi na RSF.
RSF. Wajua kitu kimoja ambacho nitasema, kuna interview moja ambayo Bwana Rigathi Gachagua alifanya na akamtaja Rais William Ruto sana kwa kuwa Na uhusiano karibu na Hemedti ambaye ni kiongozi wa
Ndio. Ndio.
Wa RSF.
RSF. Na akasema kwamba Bwana William Ruto yeye haja yake ni biashara ya, alisema gold, ni biashara ya gold.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona kitu kama hicho itakuwa inamaanisha kwamba labda personal interest ya mtu mmoja ina supersede the interest of a country. Because unajua Bwana William Ruto kama kiongozi wa nchi anafaa kufanya yale maneno ambayo yanasaidia taifa vizuri na yanaweka taifa katika ile map ambayo ni nzuri.
Taifa. Ndio.
Kwa sababu kwa vile kile kitu ambacho nitasema ni kwamba Kenya haiko pahali pazuri kidiplomasia, kwa sababu unaona kuna wakati ambao Hemedti alitaka kuja kutengeneza serikali mbadala, parallel government from the soil of Kenya. Kwa hivyo kama imeonekana kwamba Hemedti amekuwa anakuja Kenya, amehusishwa na rais na mambo yake mengi yamehusishwa Kenya. Nimekuwa naangalia ile documentary ambayo pia ndugu yake sijui anaitwa Mohamed ama nani, ambaye wanasema ni naibu wake katika hiyo nini ya RSF
Ndio.
Yeah.
amekuwa Kenya. Na pia ninapokuwa ninaangalia ile documentary nikaona kwamba kuna zile bunduki ambazo zimepatikana kule na ziko na zile seal ambazo wameandika Kenya.
Seal.
So it was a consignment that was destined for Kenya, but somehow somewhere it diverted and went to Sudan.
Sudan.
So Sudan, yale majeshi ya Sudan ambayo yamepigana vita na yakaweza kukomboa baadhi ya towns fulani na maeneo fulani, yameweza kushika zile bunduki na nini.
Maeneo tofauti ya.
Kwa hivyo haya ni maneno ambayo hayatupatii picha nzuri kama nchi. Na unajua Sudan iko hapa tu na Kenya iko hapa, vita vikitoka pale it can quickly spiral and move into Kenya because we are neighbors.
Kweli.
Those people can come into this country as refugees, and those people come as refugees, you do not know the intentions. And even some of those people with arms can feel like Kenya as a country has led to conflict within our borders.
Our borders.
So we have to also go there and cause their havoc. Naona kama vile Al-Shabaab walikuwa wanaingia Kenya wanaua watu.
Ndio.
So wale watu wa Sudan tu pale wakiingia na waue watu, mtafanya nini?
Kwa hivyo kufikia sasa hali kama hiyo pia inatuacha
Na
Inatuacha njia panda.
taabani in terms of security.
njia panda sasa hii.
Yeah.
Na je, Bwana Wycliffe, unadhani labda huu uhusiano ambao tuko nao na mataifa jirani ndio lilichangia labda Raila Amolo Odinga kukosa kile kiti cha AU?
Hilo ni swali tatanishi sana. Unajua
Maana umesema ni it's all about ujirani mwema, na jirani akiona umfai, anaona ukimzidi ndio utamkalia zaidi.
Hapana. Mi kwa maoni yangu, kukosa kwa kiti cha Raila hakutosha mboga.
Ndio.
Hivyo tu. Yeah, sidhani kama ni uhusiano wetu, utendakazi wake sidhani kama ulikuwa unafikia ule jamaa mpinzani mwenzake ama wale watu ambao walikuwa wanania kile kiti.
Kwa utendakazi.
Wale walikuwa kidogo juu zaidi. Bwana Raila Odinga ni Pan-Africanist. Lakini kwa kufika yale masuala ya is it AU whatever, sidhani kama ile ni that's a clerical job.
Yeah. Rafiki yako Danstan Omari I would differ with you kama angekuwa hapa, alikuwa amekaa hapo hapo na akasema ya kwamba ni wivu wa mataifa mengine.
Yeah. Yeah, Omari, unajua Omari yako na mambo yake. Hapana. Sasa unajua Omari, Danstan Omari, Danstan Omari hapa alileta what you call emotional reactions.
Ametoka sasa hivi.
Emotionally, we don't act that way. At times you see, sasa hii tulikuwa tunataka ambao tumechoka kuwa na viongozi ambao washakuwa wazee wazee.
Ndio.
Tumeshachoka sasa hivi.
Ndio.
Na sasa hivi venye dunia inavyoelekea, tunataka ambao watu ambao kidogo wako wachangamfu, unaelewa, ambao wanaweza elewa venye dunia inavyoenda sasa hivi.
Ndio.
He's a Pan-Africanist and we want him to be that way, and we respect him so much for what he have acquired as a leader in Africa.
Yeah. Okay.
Yeah, so hiyo tusiweze kuleta mambo mengi hapo hivyo. Ati kwamba ati sababu sijui wivu. Hakuna mambo ya wivu hapa. Huku hakutoshea ni sawa.
Lakini pia mimi ningependa kuongezea kile ambacho umesema. Nakubaliana na wewe kwa to some extent I disagree. Kitu ya kwanza, I think as you put it, that was a clerical job for Raila Odinga.
It was a clerical job. It's too low for him.
It was over and beyond his stature as a person.
Yes.
Kitu cha pili pia, nadhani pia ujirani mbaya pia ulichangia, kwa sababu unasikia rais wa Uganda hakupiga kura, rais wa Tanzania hakupiga kura. Hizo ni kura ngapi? Mbili, na zina maana sana. Labda wangepiga zile kura kungekuwa na utofauti kidogo, lakini pia
Mimi tena na maoni tofauti kwa hilo tena.
Ina paint picha ya ujirani na
Yeah.
lakini pia
usipokaa na jirani yako vizuri, mwisho wa siku hata simama na wewe.
Kwa nini mimi hisia zangu ni hizi. The reason as why wale watu hawakupiga kura kwamba waliona ni kama Rais Ruto ni kama anamfukuza huyu jamaa amuondokee. Yeye ile ilikuwa ni aje? Huyu jamaa acha aniondokee kidogo nikuwe na amani.
breathing space kidogo.
Ye breathing space.
Ndio.
So na wale ukiangalia aje, Watu wanamsukuma huyu jamaa aende pale sababu wanamsukuma atoke, si aendi kule kufanya kazi.
Kwa hivyo wanaona motive yao ilikuwa ni kisiasa, si ya utendakazi.
Ilikuwa ni kisiasa, si utendakazi sidhani.
Mimi nilifurahia wakati Raila hakupata kile kitu kwa sababu ingemaanisha kwamba atarudi akue, he will be very much around.
Yeah.
And I think one reason kwa nini atahitajika kuwa around so much is because he's more valuable when he's here than out there.
Yeah, than the outside. And he's overqualified for that job.
Unaona?
It was too small for him.
And secondly, and secondly, he's not just the only person, but I think for him he has so much knowledge that he needs to pass on to the next generation to be able to produce better leadership.
Yeah. Umesema point moja bwana Michael hapo hivyo ya kwamba akona umuhimu sana, na tumeona kwamba kweli kupitia hapo amejipata ndani ya serikali, of which yeye pia yuko sure kama yuko ndani, yuko nje.
Unaona? Ama yuko nje.
Manake hayuko sure, manake akieleweki.
Haieleweki.
Lakini mwisho wa siku labda mimi nitalirusha kwako bwana Wycliffe, baada ya Raila Amolo Odinga kurudi kutoka Addis Ababa, na wewe umesema ya kwamba kwa maoni yako ulikuwa unaona ni kama Rais William Samoei Ruto alikuwa anajaribu kumrusha kule ndio apate nafasi ya kupumua. Sasa yuko ndani ya serikali na William Samoei Ruto anapumua.
Unajua kwa nini unajua kwa ndani ya serikali na hawezi kupumua? Maana kile ni deni. Jamaa yule kamunga mkono, alimpatia uungwaji mkono, unaelewa?
Sasa huo uungaji mkono unafaa kuwa kwa umuhimu wa taifa ama ni personal interest kama vile bwana Michael anavyosema?
Sasa sasa bana, hii ni siasa, hii ni siasa bana. Aliungwa mkono, sasa inabidi akirudi inabidi arudishe mkono hata kama ni miaka miwili tu peke yake.
Rudisha mkono.
Jamaa mwenyewe afanye nini? Apumue.
Ajipange.
Ajipange. Ataki hata muunge mkono akiwa rais mwaka 2027.
Wajua juzi nilisikia rais akisema kwamba eti hatapatiana power
You know.
Ndio.
kwa watu ambao hawana agenda.
Ana agenda.
Hayo maneno si mageni, tuliyasikia.
Bana. Tuyasikia. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Kwanza hapa wacha tuelezane kizuri kisheria.
Ndio.
Ukishatangazwa na IEBC, wewe ndio rais. Hiyo story imekuishia.
Yeye imeenda hivyo.
Ukiangalia kule Marekani, Trump aliambiwa bana wewe saa 6 mchana isikute kwenye kwa hiyo ofisi. Ama mpaka na sufuria yako, manake tutakufunga kama utakuwa kwa hiyo ofisi.
Kama kutoka kwa ofisi.
Sheria kama ishatangazwa kama wewe ni rais, hamna siku ati yeye uta hand over power. There's no power to hand over. Yeah.
Ukisema mambo ya ku hand over power
It's symbolic.
That's a ceremony.
It's just ceremonial and
okay, sorry,
Yeah, it's ceremonial and
symbolic.
ceremonial.
symbolic.
So tuangalie haya masuala ambayo yameleta undugu wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Je, huu undugu umekuwa of benefit? Wakisema kwamba Raila Amolo Odinga nitakupatia experts, mmoja wao akiwa CS Mbadi ambao tutakuwa pia tunachambua makadirio yale ya bajeti kufikia sasa, ule undugu ambao ulikuwa unafaa kuleta stability kwa maoni yao, ambayo paka wakamtoa CS Mbadi kama waziri wa fedha ambaye hivi majuzi amesoma makadirio ya bajeti. Tukizingatia hayo makadirio ya bajeti ambayo yalitolewa na expert kutoka chama cha
Chama
Wajua
Azimio. Je, kufikia sasa mabadiliko yapo?
Mimi sijui kama ushayaona.
Tukizingatia haya makadirio.
Ushayaona.
Mimi nawauliza mimi Bwana Wycliffe Njoka huku niulize mimi sasa maswali.
Sasa unajua Sasa unajua hili swali litatanishe zaidi. Mimi sijaona kitu kitofauti.
Ndio.
hakuna
Ila tu
Lakini
mabadiliko.
shida tu
bwana Mbadi anasema kwamba hii bajeti sio kama iliyopita ya kwamba sasa iko mwananchi friendly.
No, let me tell you.
anavyosema hivyo. Subiri wananchi waseme wao wenyewe. Sio wanatuambia bana.
Lakini wewe ni mwananchi.
Let me tell you one thing. Eh?
Bana, mimi nimesema hakuna tofauti, ila vitu vimekuwa vibaya zaidi vile vilivyokuwa mwaka juzi. Unaelewa?
The only thing that's changed imekuwa ni political stability, a bit of political
Yeah.
Yeah.
stability. That is the only thing. Kwa sababu with Raila and his men out and William Ruto limping, with Rigathi Gachagua out, you will not have a government.
Yeah.
Yeah.
Hakuna serikali ambayo itaendelea na hakuna mtu yote ambaye anataka kuwe na serikali ambayo hawezi pitisha hoja hata moja katika bunge. Because tell me, Raila na Rigathi upande moja na Kalonzo na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Natembeya na hao waheshimiwa wote na William Ruto na Kindiki upande moja. William Ruto hata maliza wiki moja akiwa rais, he will be impeached. Na alijua. Na ndio maana akasema Raila Odinga aje pande yake, kwa sababu Raila Odinga can be able to whip his members of parliament, to whip his senators, wakwe upande moja.
Yeah.
Na kuna swali moja ambalo ningependa kuuliza Wakenya. Unajua kulikuwa na ule wakati ambapo Gen Z walikuwa wamesema Rais William Ruto aondoke.
Ndio.
Sawa? Akiondoka, swali moja tu ambalo tuko nalo, what next? Because unajua lazima when you have a civilian government, there is a way power is transitioned. Lakini Rais William Ruto akiondoka, itakuwa inamaanisha military rule will take over. Then when military rule takes over, then what next? When will we revert back to civilian authority?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nikiona Mheshimiwa Raila Odinga alimuunga mkono Mheshimiwa William Ruto, nashukuru for political stability. Na sasa sisi kama Wakenya, we've been redeemed. We only have one chance. That bullet is your votes.
Yeah.
Use that vote properly and vote out this useless government. Waende wakiendanga na wasiwahi patiwa nafasi nyingine, kwa sababu usipotumia constitutional means to have this government out, then it means you will use unconstitutional means to have a government out, and then it means you will not have a country.
Yeah.
Sisi wote tunataka tukuwe na nchi, wote tunapenda nchi yetu, na kwa hivyo let's use constitutional means to have this government that does not respect the people out once and for all.
Yeah. Out.
And we should also learn from that, that the next time we should be careful on who we vote.
Yeah.
Unajua mimi nashangaa Wakenya sana. Wakenya watajua yule mtu ambaye si mzuri, lakini bado watampatia kura.
Yeah.
So it leaves me to wonder that if someone is a voter, it doesn't mean that, democracy is counting of heads, but not counting what is in that head.
Right.
That is the saddest state.
Hiyo ndo hali ambayo unaiona ni ya utata. Yeah.
Democracy is counting of heads, but not what is inside that head. So I think the same threshold,
Hiyo yako ni hatari bwana. Wakili wanatuchanganya hapa.
Wakili umeleta usomi ndani ya studio.
unajua, the same threshold ambayo inatumika kwamba mtu anapoenda contest, he must be a person of sound mind.
Yeah.
I think we should also include that if a person is going to vote and is a voter, must also be an adult of sound mind. Because some people vote and you wonder, are these people mad? Sababu
But unajua kuna sijui kama siku nataka kukatisha, ila tu nasema aje, wapiga kura kama Wakenya sasa wanatumia hisia sana kupiga kura, na hizi hisia imefika mahali hizi emotions zinafanya nini? Zinaharibu vitu. Sasa kama sasa hivi watu wamekasirika sana na rais, unaelewa?
Rais.
Sasa hii ni punishment. At the same time when unataka kumpunish yule jamaa, hapo ndio watu wanatokea ambao watu haujui waliingiaje.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Because watu hawafikiri sahihi, watu wako na hasira na mtu fulani.
Yeah.
So kwa sababu ya hasira wanataka kumtoa huyu waweke mtu mwingine hata wafanye nini?
Ambaye hata
Hata ni mbaya zaidi hawamjui.
lakini vile vile labda tukigusia, maana yake muda ndio unayoyoma. Bi Nderitu, Registrar of Parties pale, ametoa malalamishi. Anasema jamani, vyama vimekuwa vingi, kila mtu akiamka asubuhi ana register party, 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 party. Na hizi parties nyingi, je, inaonyesha kwamba mwelekeo wa baadhi ya viongozi wetu hata wengine ni biashara wanayopiga. Maanake ndio maana imekuwa ni wimbo ambao unaimba tu ni one time, one time, one time. Je, hii kuchangia kwa kuwa na vyama vingi inaleta pia mkanganyo katika masuala yote ya kupiga kura?
Wacha hamna. Sidhani kama kuleta mkanganyo. Huku Kenya kuna kampuni ngapi? Nikuulize kwa mfano.
So ni biashara hii tunapiga ama ni nini?
Si biashara, ni demokrasia. Manake ile 1992 multi-party system, wakati tulibadilisha ile
Ndio.
Section 2A.
article section 2A, ilisema aje tuta have as many parties as possible, si ndio?
As possible.
Sasa Bi Nderitu sasa ndiye
Afai kulalamika, ni kazi yake.
hafai kulalamika, hiyo ni kazi yake. Sasa ukilalamikia kazi yako, kuna watu wanataka kufanya hiyo kazi.
Alipewa kazi afanye.
Wacha vyama viwe vingi,
Hata wacha basi kila mtu akuwe na chama yake.
kila mtu ana chama yake. Ukiingia kule kama ni bunge, unaingia na chama yako, manake unafaa kwenda kuwakilisha watu wako.
Ndio.
Kama watu wako ndio wanaamua kukuchagua uwe hivyo. So hakuna siku unasema aje tupunguze demokrasia sababu mtu fulani amelalamika ati vyama ni vingi. Hamna hivyo.
Na analalamika kama nani?
Hiyo
Nani anampatia hiyo?
yeah, sasa
Unajua anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanatumia hivi vyama vibaya. Anasema wengine wanaingia katika hali ya biashara. Mmoja wapo ya jambo ambao wanakanganya wananchi.
but kuna sheria. Kuna sheria ambayo inafanya nini?
Inadhibiti.
Inadhibiti hivi vyama, si ndio?
Ndio.
Ni kweli kuna Political Parties Act, kuna zile requirements ambazo mtu lazima satisfy ndio political party ikuwe registered.
Hii ndio wanafaa kutumia. Yes.
Ndio.
Kama kwa mfano a political party must not be, say, aligned with any militia. It cannot be aligned to propagate propaganda na vitu kama hivyo. So mimi nikikuletea chama nataka kukiregister, kiko na katiba yake, kiko na maono yake, ni mbona unikataze ku register that party?
Ndio pia nashindwa.
Unaelewa?
Bwana Nderitu, wacha afanye kazi. Vyama tutaviongeza vingi zaidi.
Wacha Bi Nderitu afanye kazi yake. Yeye mwenyewe aliapply hiyo kazi.
Acha kazi ifanye.
They say that do not complain that there is a lot of food on your plate when your mission was to eat.
Ona IEBC ni kazi ngumu sana, si ndio?
Wewe kazi yako ilikuwa ni kufanya kazi. Wewe fanya.
Watu ishe kosa ku apply kila siku.
Ni ngumu. Hawajakosa kuapply. Hivi niwaulize nyewe wawili kama kabla tufunge, maana namuona ndugu yangu Erastus Kiboni yuko hapa ndani kutupatia habari za sasa. Malengo yote ya siasa 2027.
Yeah.
Mnaingia katika ulingo wa siasa labda?
Mimi naingia kwa ulingo wa siasa. Nawania kiti cha ubunge Nyaribari Masaba.
Aha, 2027.
Tunatandikana na watu pale kweli kweli.
Bwana Michael.
Mimi ni mwananchi wa kawaida, mwanasheria, nitakuwa pale
Utakuwa unamfuatilia Bwana Wycliffe akikosea, unaweka kiboko.
kufanya zile petition, kufanya zile election petition.
Mimi nataka nifuatiliwe zaidi.
Ufuatiliwe zaidi.
Mimi nataka nifuatiliwe zaidi.
Shughuli pale inaenda vizuri kweli?
Kabisa.
Nyaribe, kazi iko sawa?
Kazi ovyo sana kule. Ndio najaribu kuona kama tunaweza fanya.
Ovyo. Utakavyobadilisha. Ground imekubali?
Nimekubali bana.
Kazi kwako.
All the best, my brother.
Nashukuru sana. Thank you so much.
Mpaka Michael anakuambia all the best. Pia mimi nakuambia all the best. Sio rahisi hii kazi by the way. Lakini tunaamini kwamba mwisho wa siku mabadiliko ndio wale ambao Wakenya wanayohitaji.
Yeah. Ndio haya.
Bwana Micheal Were Khisa wakili, shukran sana. Bwana Wycliffe Mobeka Mogaka, Mungu akubariki. Na tunaomba kwamba next time tukiwaita jamani, tunarudi tena hapa hapa ndani.
Nashukuru bana.
Asante, asante.
Nashukuru bana.
Tuko mbele pamoja.
Aya, asante.